Naitwa Eugene Kabendela, naibu katibu mkuu bara Chama cha Ukombozi wa Umma, wazee wa ubwabwa mashuleni na mahospitalini. Tumesema tuongee na waandishi wa habari mahususi kabisa. Mbele yenu ni viongozi wa Chama cha Ukombozi wa Umma mkoa wa Dar es Salaam na baadhi ya viongozi wa kitaifa. Kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi Novemba, kumekuwepo na sitofahamu kubwa sana, kwa maana ya kwamba mpaka hivi leo unavyozungumza bado hakujawekwa wazi mitaa ambayo tunakwenda kwenye uchaguzi. Orodha ya mitaa na vijiji na vitongoji haijawekwa wazi, kitu ambacho kinatia mashaka makubwa sana kwetu kuona kwamba uchaguzi huu kweli utakuwa huru na haki. Lakini bado tunazidi kuhamasisha Watanzania, kwa maana ndani ya kipindi cha miaka mitano toka 2019 mpaka 2024 wameongozwa na watu ambao hawakuwachagua. Kwa hiyo ni wakati sasa hatutavumilia tena kuendelea kukaa na watu ambao hawajapata ridhaa ya Watanzania. Kwa hiyo sisi Chama cha Ukombozi wa Umma tuna mkakati wa dhati na tumejipanga. Na sisi tumesema ili sera yetu iweze kutekelezeka vizuri lazima tupate viongozi sahihi kuanzia ngazi ya chini, kwa maana serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Chama cha Mapinduzi kimewashindisha njaa watoto wetu wanafunzi mashuleni kwa miaka yote hii mitano. Lakini pia Chama cha Mapinduzi kimewanyima wagonjwa wetu chakula mahospitalini kwa miaka yote mitano, na hiyo ni kutokana na kuwa na uongozi ambao hauna ridhaa ya wananchi. Sisi Chama cha Ukombozi wa Umma tumejipanga ya kwamba safari hii katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, wananchi wote ambao wana nia njema, ambao wana sifa, wana uwezo wa kuongoza, tuko tayari kuwasimamisha katika nafasi mbalimbali za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, ili waweze kuwa chachu ya maendeleo, kuhakikisha kwamba wanafunzi sasa watakwenda kupata huduma ya chakula mashuleni bure, lakini pia wagonjwa wetu wa kulazwa hospitalini watapata huduma ya chakula. Haya ni mambo ya msingi ambayo tumesema lazima kwa namna yoyote ile yaweze kutekelezeka mapema iwezekanavyo. Hayawezi kutekelezeka kama tutapata uongozi ambao sio imara kuanzia huko chini. Sisi Chama cha Ukombozi wa Umma tuko tayari kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba uchaguzi huu wa mwezi wa serikali za mitaa mwezi Novemba hautakuwa tena kama chaguzi zilizopita. Kwa maana ya kwamba wenzetu wameshaanza kutoa kauli tata za kujisifia kwamba walituibia uchaguzi na kwamba uchaguzi pengine hautegemei kula za wapiga kula. Sisi safari hii tumesema kwamba tutashughulika na mwizi wa kula kama wananchi wanavyoshughulika, wananchi wenye hasira kama wanavyoshughulika na mwizi wa kawaida. Kama watachoma pila, tutachoma pila mwizi wa kula. Lakini pamoja na hayo yote tunasema kwamba jamii yote ya kistaarabu inaendeshwa katika kufuata misingi ya katiba yake. Katiba tulionayo japokuwa ni mbovu bado haifuatwi. Sasa wito wetu kwa serikali, kama kweli uchaguzi wa serikali za mitaa utakuwa huru na haki, basi haraka iwezekanavyo tunahitaji orodha ya vijiji, vitongoji na maeneo yote ambayo tunakwenda kwenye uchaguzi itolewe haraka iwezekanavyo. Kuendelea kuficha orodha hiyo, manake serikali haiko tayari kuendesha uchaguzi ambao utakuwa huru na haki. Lakini yote 9-10, tunahitaji serikali ichukue hatua madhubuti kwa viongozi wake ambao wanatoa kauli zenye utata, badala ya kuwafungulia mashtaka na kufungua uchunguzi dhidi yao ya maneno wanatamka, wanaisha kuwatengua. Bila kuchukua hatua hizo, tunaamini kabisa kwamba uchaguzi huu hautakuwa tofauti na uchaguzi wa 2019. Kwa hiyo tunawasihi sana Watanzania popote wale walipo wanaopenda maendeleo, muda ni sasa umefika. Japokuwa kuna kauli tata na ishaonyesha dalili kwamba uchaguzi huu hauna tofauti na uliopita, lakini safari hii tumesema tutakuwa nao sawa ni moja. Lazima timu iende uwanjani, lazima mechi ichezwe, na sisi CHAUMA tumesema lazima tusimamishe wagombea. Hiyo ni maazimio ya wajumbe wote wa mkutano wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini hata kitaifa tumejipanga katika kutekeleza hilo na kuhakikisha tunalisimamia. Kama kweli kuna nia ya dhati ya kufanyika uchaguzi katika nchi hii, tunataka tuione kupitia uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa kama ema ni TAMISEMI wanataka kusimamia au hiyo inaweza tume huru, maana hata hiyo tume yenyewe wanasema ni huru, lakini imepakwa rangi tu. Tume ni ile ile, watendaji wanateuliwa na rais, watendaji wengi ni wa Chama cha Mapinduzi. Tunachohitaji sisi ni nia ya dhati kwa mujibu wa sheria zetu, kwa sababu sasa hivi tulikuwa na mchakato, tume hii ya uchaguzi ndio isimamie, itakiwa tume ya uchaguzi isimamie, lakini kwa sababu wametia pamba masikioni, hawataki kusikia na nia yao ni ovu, sisi tumesema tutapambana nao kwenye uchaguzi huu.
Jua liwake mvua inyeshe, Watanzania wana haki ya kuchagua viongozi wanaowataka, na ni jukumu la Watanzania hao wanaochagua kusimamia hizo kura watakazopiga. Kwa sisi chama tunasema kitu kimoja, cha kwanza Watanzania wajitokeze. Itakapotangazwa tarehe ya kwenda kujiandikisha katika daftari hilo la orodha wapiga kura serikali za mitaa, tunawahamasisha wajitokeze kwa wingi. Tutaanzia hapo. Lakini tutahakiki anayepiga kura ni muhusika. Hizi kura ambazo za mamluki tutahakikisha zinadhibitiwa. Lakini mwisho tutawahamasisha Watanzania wakishapiga kura walinde matokeo yao. Hilo ndio jambo la msingi, kwa sababu mpaka sasa Chama cha Mapinduzi hakionyeshi kama kiko tayari kuachia hizi serikali za mitaa. Wanataka warudie mchezo waliofanya kipindi kile 2019. Na sisi sasa hivi tushakuwa macho, Watanzania washafunguka. Sio Watanzania wale 2019 2020. Hawa ni Watanzania sasa hivi 2024, Watanzania wa kisasa. Tutaenda nao CCM, tutakula nao sambamba saa ni moja.
Mnaamini kwenye TAMISEMI, mnaamini kwenye tume huru ya uchaguzi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa?
Tunaamini katika uchaguzi huru na haki.
Nani mnaamini anastahili kwenda kusimamia?
Kwa mujibu wa mifumo tulionayo, narudia tena kusema, kwa mujibu wa mifumo tulionayo, tumedai katiba mpya ambayo italeta vyombo huru hivi vya usimamizi. Sio TAMISEMI, sio tume ya uchaguzi. Kwa mifumo yake ilivyo, haistahili kusimamia uchaguzi huu. Kwa hiyo ndio maana sisi tunasema tunaamini katika uchaguzi huru na haki, kwa maana kwamba nia ya dhati ema imesimamia TAMISEMI au hiyo tume huru, kwa sababu hata tume huru bado tunasema kwamba ina matobo matobo, haijakaa vizuri.
Na kwa hiyo ina maana mtashiriki uchaguzi licha ya yoyote ambaye atasimamia kama atakubaliana naye, lakini mtashiriki uchaguzi.
Huo ndio msimamo wetu, na kwa sababu tumesema Chama cha Mapinduzi wamezoea vya kunyonga, vya kuchinja hawaviwezi. Kwa hiyo safari hii pia wanataka wanyonge. Sasa safari ya nyongwi mtu,